Mara habari za shule?
Chakula kiko wapi?
Mwanangu Mere, bado sijapika. Nasubiri baba yako arudi ndo nipike.
Mama, unajua nasikia njaa kali sana.
Ni kweli mwanangu, najua una njaa, ila haina jinsi, ndo maisha yetu. Unadhani nafanyaje? Subiri baba arudi, utakula mwanangu. Sawa mama.
Mama, unajua nasikia njaa kali sana mama. Kama una mia, nunulia hata andazi nipoze njaa.
Mwanangu, sina hata mia ndani. Vumilia baba yako arudi mwanangu. Mimi mwenyewe inaniuma, sipendi ushinde na njaa mwanangu, sipendi ulale na njaa. Ni bora nikose mimi lakini wewe ule mwanangu. Subiri baba yako aje na kupikia Mere wangu. Sawa mamangu?
Mama, njaa inazidi mama. Mama.
Nyamanza mwanangu.
Hapana mama.
Nyamanza mama.
Mama. Nunulia hata andazi moja nipoze njaa tu.
Mwanangu, sina hata mia ndani. Unadhani nafanyaje mwanangu? Vumilia kidogo baba yako aje. Nitakupikia mama. Sawa? Nyamanza mama yangu. Nyamanza mama, baba huyo kafika. Karibu mume wangu.
Asante.
Habari za kazi?
Sijui ni mkosi. Sijui shida hata ni nini.
Mume wangu, usiseme hivi. Haya ni maisha tu.
Mbona Mere yuko hivyo? Tatizo nini?
Mume wangu, Mere ana njaa. Si unajua tokea usiku wa jana.
Basi kakae zako kwanza ndani, jisomesomee, chakula kinakuja sasa hivi, sawa?
Sawa.
Sawa mke wangu. Naomba tu kama dakika 10 narudi.
Sawa mume wangu, ila jitahidi uwahi kurudi, nimpikie mtoto.
Mombe, naona bwana. Eh? Leta habari. Mambo yanakwendaje? Ah, bwana. Mimi nimekuja hapa bwana na shida moja. Umeona bwana ndugu yangu? Na siku zote nakwambiaga mficha nini azagi unasema? Sasa mficha nini azagi? Mimi bwana nimekuja na shida moja ndugu yangu. Sawa. Mimi nilikuwa naomba unikope angalau kilo moja ya unga, afu nikipata hata angalau na nusu ya maharage basi inaweza kanitosha. Mimi baadaye kuna mida ya saa 10 na kuletea pesa zako zote. Wala hata usijali ndugu yangu.
Ila unajua ndugu yangu aisee, unajua kama hapa TRA wananidai. Sijui hata mwenye nyumba mwenyewe bado sijamalizia kodi yake hapa.
Sawa najua, lakini nilikuwa naomba kama ndugu yangu, maana wewe ndio ambao unaweza kunisaidia mimi, umeona? Na ndio maana nikaja kwako, kwa mimi nilikuwa naomba yani saa 10, saa 10, saa 10 au saa 10 na nusu hivi na kuletea hela zako zote. Wala kuna tatizo eh? Na wala kuna tatizo.
Sikiliza. Kwani ngoja kwanza. Kwa nini umezunguka wote huko ukajua hapa ndio sehemu ambayo tunatolea sisi msaada wa UN huko?
So hivyo ndugu yangu.
Lakini tunakumbuka kama anakudai.
Sasa ndugu yangu, mimi nilikuwa naomba unisaidie kwa sababu hapa ninapokuambia na maana kwamba mtoto wangu mimi ametoka shule kafika nyumbani ana njaa hajala hata chochote. Mimi naomba tunisaidie ndugu yangu. Ikifika saa 10 kamili au saa 10 na nusu mimi nakuletea pesa zako zote. Wala Usijali ndugu yangu. Unajua wewe ndo ndugu yangu ambao unaweza ukanisaidia.
Kuja kwa ngonjera zako, sijui maneno yako, mimi naomba ile bora uende. Kwa sababu naona kama vile unaniharibia siku.
Yangu. Lakini nilikuwa naomba ndugu yangu kwa sababu hivi anakuambia mtoto wangu ajala.
Sikiliza. Sasa hizi mimi na kazi nyingi za kufanya. Naomba tu bora uondoke.
Lakini jaribu kufanya hata binadamu ndugu yangu. Hii ni changamoto katika maisha tu ndugu yangu, nilikuwa naomba.
Nimetoka mimi kwetu kule, nimekuja hapa kwa ajili kutafuta pesa. Kuja kutangaza injili. Yaani kuja kutangaza neno la Mungu. Nimekuja kutafuta pesa hapa.
Sawa. Ila jaribu hata kwa binadamu ndugu yangu. Maana kuna maisha tunasaidiana tu.
Nenda bana. Tangia ndani humu ndani chukua upanga humu ndorobo wewe tuanze kukimbizana.